Wake baba yake mbuzi alichinja. Mtoni sasa ni ujangili, chuo kikuu kusoma, kile kipato cha wazazi wake peke yake hakitoshi kumsomesha una wanakijiji walitahiri apate elimu yake ijinufaishe na kesho akirudiwa skuli na wenzake. Akaanza kulawika misa na kokeni zidi na rafiki zake, huruma hali ikamshinda, sema mihadarati.
Yeah, this is your boy Abrabino Mondragon, the top and the president, Kwale One.
Tungependa tu uweze kutueleza kwanza unafanya mziki aina gani hasa?
Bro, mimi nafanya Swahili music ambao ni mziki wa asili yangu because mimi ni wa nyumbani, of course mimi ni wa Kwale. Japokuwa mashabiki wangu wengi hasa huko mahali huwa niko most of the time Nairobi huwa wana mistake na a Tanzanian, lakini sana sana ni mimi napenda kuwaambia ni nafanya Swahili music na it's because it's like ancestral or something, naweza kusema hivyo, yeah.
Niko na swali ambalo ni tata kwa wasanii wanaotoka Kwale.
Yes.
Je, are you proud? Yani unajivunia kutoka Kwale?
Bro, album yangu ambayo mimi nitoa inaitwa Denyenye to the World. Denyenye ni jina la nyumbani kwetu. Ushaona? So yo like yo, huu ni Abrabino Mdigo, everywhere I go that's what I say. Yeah.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii ambao singependa kuwataja wameweza kutoka na kila akitoka anasema 001.
Yes.
Natumai hata wewe unawajua ambao singependa tuwataje. Sijui pengine siri kwa ndio maana nikataka kujua hivyo, lakini umetazama filamu ya The New House, wewe kama msanii umeionaje?
Of course siku zote bro, mwanzo ni mgumu, lakini huu ni mwanzo mzuri na mimi naweza mpongeza sana Abdalla kwa sababu kufanikisha kutukusanya sisi watu wote pamoja sehemu kama hii, unajua sio jambo rahisi. Aendelee kukaza na kampuni nzima mazee, kwa sababu ni watu wangu, ni watu ambao tunasapotiana kwa vitu vingi, plus tumeona sanaa ikianza mpaka sehemu ambayo imefikia saizi. So The New House mazee, awesome idea, storyline na nini, characters, that's it, dope.
Ungependa kuambia nini asasi ama taasisi za kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kijamii ambayo yana jukumu la kuweza kusupport talanta kufikia, tukiangalia sanaa ya Kwale pale ilipofika sasa?
Mimi kama msanii kutoka Kwale, kitu cha kwanza naweza ambia Kenya ni kubwa, sio Nairobi peke yake, because you know most okay, naweza kusema kwamba 80% ya maisha yangu nimeishi Nairobi, kusoma bla bla bla, unaona, and I've been seeing things the way they conduct them huko, alafu na huku kwetu it's kind of different, ushaona. So wakawa wakijua kwamba Kenya ni kubwa, wafike mpaka huko mashinani, ushaelewa. Ndio, of course tuko na viongozi, tushawafikia, tushafanya hivyo vitu vyote, but at some point inakuwa na ni kama inakuwa some na drug, ushaona. But serikali kuu wafike mpaka mashinani kwa sababu Kenya ni kubwa. Yes.
Asante. Kwa majina kamili mimi naitwa Abdalla Mlatso Salim. Mimi ni msanii, ni mwandishi nikimaanisha script writer na pia ni mwigizaji nikimaanisha actor. Nashukuru sana kukutana na ndugu zangu wa Talanta Media. Nashukuru sana. Kiukweli kabisa sitaki kuwa mnafiki, lakini mimi nimeona kitu ambacho sikutarajia, kwa sababu wasanii ni wazuri na wameonyesha ule moyo kwamba wana malengo mazuri mbele katika hii film industry. Kwa hiyo filamu ni nzuri, wasanii pia ni wazuri na kila mtu amecheza nafasi yake vizuri. Nikiwa kama mwongozaji nashukuru nimeongoza vizuri na kila mtu amefurahia filamu hii.
Ni kipi ambacho kiliweza kushawishi hasa uweze kuleta uzinduzi huu?
Mimi kwanza kabisa ningesema Waswahili wasema mbuyu waanza kama mchicha, na kwa msemo mwingine pia nitasema mbuyu waanza kama futwe. Ushaona? Polepole siku zote ndio mwendo, kwa sababu hakuna shortcut ya kupanda ngazi mpaka uanze kibao cha chini, uende cha pili, uende cha tatu ndio ufikie malengo. Sasa tukilinganisha filamu za Kwale na Mombasa, hakuna utofauti sana, kwa sababu bado vifaa tunavyotumia ni kamera zile zile na bado deliverance ya wasanii ni ile ile, isipokuwa tu mimi naweza sema Kwale naomba tuwe na ushirikiano wa hali ya juu na tuondoe ile kasumba kwamba fulani labda pengine hawezi kufanya ama nani labda pengine kitu kama nadhani katika hii uzinduzi, sijui kama umejaribu kuchunguza, lakini nimejaribu kuwaleta pamoja karibu wasanii wote wa Kwale, kama rafiki yangu kabisa mwandani wangu Bujra na Halfani Julo ambao ni producer wa Majuto. Nashukuru tumekuwa nao hapa tangu mwanzo wa hii shughuli mpaka mwisho.
Mimi kwa majina naitwa Nsawabu Abeid Mwasera. Katika hii movie nimecheza kama Mama Mwajuma. Mimi ndo mama mwenye nyumba.
Mimi kwa majina naitwa Mbozichone Bakari, ila jina la mtaani lenye linajulikana naitwa Mafki. Kwenye filamu yetu ya The New House nimeigiza kama mtoto, naitwa Stara. Sema ukweli, mimi ilikuwa ni filamu yangu ya kwanza The New House. Sikuwa na uwezo sana, lakini nahisi nimejaribu. Kiukweli niseme ile kuvaa uhalisia ni ngumu kulingana na vile ilikuwa ni movie yangu ya kwanza. Ilikuwa ngumu kuogopa vile nikiona zile cameras, naogopa nikiona wale watu, lakini nilijaribu, nashukuru.
Mi kwa majina naitwa Salim Salim Chap, na kwenye hii filamu najulikana kama Mzee Huseni, ndio nimecheza sehemu husika ya mzee mwenye nyumba ama baba wa hiyo familia. Ndio. Kwa kweli kabisa hii ni mara yangu ya kwanza, japo nilipokuwa high school nilikuwa nikiigiza, nilikuwa na hiyo kikundi chetu cha kuigiza, so hiyo talanta naona ilitoka mbali, lakini kwa hii filamu ya The New House ndio ni ya kwanza kabisa, na kwa kweli ilikuwa na ugumu kwa sababu si vile umri wenyewe uko. Mimi kama ingekuwa ni ndio naweza kuwa advise viongozi wa kaunti ya Kwale, kwa sababu sasa sanaa iko juu Kwale, wangejenga tu mahali pakaitwa, kuna Hollywood, Nollywood na pia kuwe na Kwalewood. Ona mahali ambapo kuna mijengo michache ambayo inaweza kuboreshwa wakati kutegemea na ile sinema ambayo watu wenyewe wanataka wamepanga na nini, kama vile vile Hollywood inawezekana, na hiyo ingekuwa tu rahisi, maana sasa kama si The New House kupata mahali pale tumefanyia hiyo nyumba tulichukua muda mrefu sana. Ona bwana, so na imani kama Mama Achani anaweza akapata ujumbe, ajaribu tu zaidi hapa, amefanya zaidi na ajaribu tena zaidi, tuwe na mijengo miwili mitatu na paitwe tu Kwalewood na watu waendelee kuact sinema hapo.